This is BMTV online channel.
Ofisi ya mkuu wa wilaya tayari ameshasema hapa, anafanya maandalizi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taratibu zote kwa kushirikiana na ndugu zinasimamiwa na ofisi yake kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto pia. Kwa hiyo niwaombe tuwe na utulivu, lakini wakati huo tusubiri uongozi wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa John Mongela yuko njiani, muda si mrefu atafika kwa ajili ya mwenyewe kutoa salamu zake, lakini wakati huo huo atazungumza na wananchi wote wa mahali hapa. Kwa hiyo niwaombe muwe watulivu. Sasa hivi tunaendelea kuchunguza ili kujua chanzo halisi cha tukio hili. Kwa hiyo kwa sasa naomba muwe watulivu, tuendelee kuchunguza na tutabaini tu chanzo cha tukio. Madhara ni makubwa sana na yanasikitisha mno. Na kwa sasa hivi sasa tahadhari ambazo naomba niwaambie muweze kuchukua katika eneo hili, tuendelee kukaa mbali zaidi kidogo ya nyumba, hasa hizi kuta ambazo zimeathirika zaidi. Hizo kuta sio salama, linaweza likatokea kwa muda huu kuna ubaridi upo. Hizo kuta zimepata joto usiku ule wa moto, sasa hivi zinaingia ubaridi. Kwa hiyo inawezekana kwa upepo huu na hali ilivyo unaweza ukaanguka ukuta mmoja wapo. Kwa hiyo watoto pamoja na wanajamii ambao wote tuko hapa, basi tusikae karibu na maeneo haya ili tuzuie madhara yasije yakaongezeka zaidi ya haya yaliyotupata. Sawa? Sambamba na hilo, niwaombe sasa, tunapopata tukio la moto tuendelee kama majirani kushirikiana kama tulivyofanya hapa, lakini pia tuendelee kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama ikiwemo jeshi la zimamoto na uokoaji kwa kutumia namba zetu za simu, kwa kupiga namba ambayo ni bure kabisa, ni 114, ili taarifa ikiwa inafika kwa haraka zaidi, hata kama inatoka mbali gari, lakini ukitoa taarifa kwa haraka, basi gari litawahi kufika na kunusuru hali ya tukio lile. Sawa? Kwa niombe mjue namba ya dharura sasa hivi ni 114. Hiyo namba ni iko bure. Simu yoyote ile ukichukua, laini yoyote ukichukua, ukiwa unapiga ile namba inafika moja kwa moja ofisi ya zimamoto na unajulisha tukio. Sawa? Kwa hiyo niwaombe tu muwe watulivu kwa muda huu na tusubiri uongozi unakuja. Kwa pamoja tutazungumza kwa pamoja na mtatusikia kwa pamoja ili kuweza kujua mwendelezo wa msiba huu ambao umetupata mahali hapa. Kwa sababu wote ni wanajamii wa hapa, lazima tushirikiane kwa pamoja na serikali kuhakikisha wenzetu tunawapumzisha sehemu salama. Sawa? Na niseme nyumba hii ilikuwa ni nyumba ya vyumba vitatu. Ilikuwa ni nyumba ya vyumba vitatu, sebule na jiko na mabanda na nyumba ya uani ambao wapangaji wapo. Kwa hiyo katika hiyo nyumba moto ulianzia sebuleni. Kwa hiyo katika vyumbani kule upande wa kule watoto wote wakakimbilia kwenye chumba ambacho kilikuwa hakijaungua sana ili kujiokoa. Kwa hiyo walikuwa watoto saba, yani walikuwa watu saba wako ndani, wakiwemo watu wazima wawili na watoto watano. Lakini katika hao watano, wa sita mpaka sasa hivi wamepoteza maisha. Na katika hao waliopoteza maisha, wa kiume wawili na wa kike wanne, wakiwemo watu wazima wawili na waliobaki wote ni watoto. Sawa, kwa hiyo ninaomba tuendelee kushirikiana muda huu mpaka tutakapofika tamko la mwisho la uongozi wa wilaya na mkoa kwa ajili ya kuhakikisha tunaendelea kuwapumzisha wenzetu vizuri. Lakini katika hao saba, mmoja mpaka sasa hivi hali yake anaendelea na matibabu. Ameungua maeneo ya mkononi na maeneo ya miguuni na anaendelea na matibabu. Tuendelee kumwombea heri, matibabu yaende vizuri, apone. Sawa? Kwa hiyo tuendelee kushirikiana na kuwa watulivu kwa muda huu ili tusubiri uongozi unapokuja utatupa ratiba kamili na ratiba nzuri kabisa. Hivi mkuu wa wilaya ametoka hapa, ameenda kuandaa hiyo ratiba, atashirikiana hapa, atakuja mkuu wa mkoa, atatusomea mkuu wa mkoa ratiba za kuhakikisha wenzetu tunawapumzisha vizuri. Kwa hiyo tusiwe na haraka, tuendelee kuwa wavumilivu na watulivu katika tukio hili ambalo ni gumu sana kwetu sasa hivi. Naomba niwapopele na niwashukuru sana kwa ushirikiano wenu ambao mmeutoa Tangu usiku ule wa saa 11 kasoro. Ninawapongeza sana majirani ambao mmeshirikiana kwa kiwango kikubwa, na ninatambua sana mchango wenu na uwepo wenu mnaoshirikiana na askari wa zimamoto kuhakikisha kwamba tumenusuru yule mmoja ambaye aliokolewa akiwa mzima, aliungua sana, ndio maana ameshindwa kupona, lakini mmoja hali yake ni nzuri. Lakini hizo zote ni juhudi zenu nyie pamoja na jeshi la zimamoto, mmeshirikiana vizuri na mmeifanya hii kazi kwa kiwango kikubwa. Hakika kazi yenu ni kubwa sana na Mungu atawalipa. Na niombe muendelee kuwa na ujirani huu huu. Sawa eh? Lakini tukio hili sasa tuchukue nafasi ya kujua kwamba ni tahadhari sasa tuchukue. Ugumu ambao mmeupata kutoa huduma hapa kumsaidia wenzenu, ugumu huo huo tuhakikishe kwetu sasa usiwe ugumu. Huwa kawaida wakati wa moto ukitokea hivi vyuma huwa vinatanuka. Kwenye ule mlango ile drill inatanuka. Kwa hiyo unaweza ukawa hata umefungua kabisa lakini ukashindwa kufunguka kwa sababu inakuwa imeshatanuka. Kwa hiyo utakuta watu wanashindwa kukupa msaada au wewe mwenyewe ukashindwa kufungua ukiwa ndani. Kwa hiyo tuchukue tahadhari tunapojenga madrili kwenye madirisha, tuhakikishe sio tu milangoni, hata madirishani tu tunaweka uwezekano wa kufungua hilo dirisha kutoka. Sawa eh? Fundi anakusikiliza wewe unavyotaka. Kwa hiyo wewe unamuelekeza fundi, ni dirisha la vyumba vya watoto, weka hivi urembo huo unaonekana, lakini weka sehemu tuweze kuweka tu kufuli na kufanyaje na kutoa. Sawa eh? Ni fundi mwenyewe tu anakusikiliza wewe unavyotaka. Wewe mwenye kujali na unajua kabisa hapa una watoto na unajua siku zote watoto wadogo ni waoga. Likitokea tukio tu wao wanashindwa kujinusuru, wanakimbilia kwa mama, wanajua mama atawasaidia, au kwa baba, mama atawasaidia. Kumbe wangekuwa wanajua na wanauelewa, wangejinusuru wenyewe kwa namna nyingine. Kwa hiyo mazingira ya ujenzi wa nyumba zetu yazingatie tahadhari na kinga za nini, za majanga ya moto. Kwa hiyo hii, ili tukio kama hili lisiwezi kujirudia, wote tuchukue tahadhari kwenye majengo yetu. Hata kama tayari umeshajenga, basi nyumba yako wewe unaijua ilivyo, kama nyumba ya huyu mwenzetu ambaye tayari wameshapata janga, basi na wewe mwenyewe uanze kuchukua. Sasa hiyo ushauri zimamoto tunautoa bure. Unakuja ofisi zetu za zimamoto, afisa anakuja anakushauri kwenye jengo lako, hapa fanya hivi, fanya hivi. Kwa sababu sisi tukishaangalia ile ramani ya jengo lako, kama unatumia ramani, kama utumii ramani mwite tu hata afisa wa zimamoto atakuja atakuangalizia. Tunashauri kitaalam kwamba hapa njia ya kutokea huku mbona umeiweka mbali? Mbona umechanganya sebule iko huku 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 afu jiko liko huku? Uone itakuwa hivi. Tunakushauri kwa muktadha wa usalama. Kwa hiyo sasa niwaombe tuchukue tahadhari na tujifunze kutokea hapa. Ila zaidi nyinyi mmejitahidi sana, mmeonesha ujirani wa hali ya juu, mmeonesha uungwana na kila mtu mwenye dini yake ameonesha kwa namna alivyoshiriki kwenye tukio hili. Nawapongeza sana kwenye hilo na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Zaidi jeshi la zimamoto na uokoaji kutupata, nirudie tena mara ya mwisho, ni namba yetu ya dharura 114. Yaani ni 114. Ukiandika hizo namba za hizo namba ambazo ni tatu, 114, unapiga tu basi inaenda ofisi ya zimamoto. Lakini unapopiga unatoa sasa, jamani, tukio liko eneo fulani, mtaa fulani, tuna tukio la moto kubwa, wanakuja. Lakini kwa asilimia kubwa hii namba wetu wanakuwa wajui, kwa unakuta wanaanza kuhangaika wenyewe mpaka mtu anayejua ndo anatoa taarifa. Unakuta madhara yanakuwa ni makubwa kidogo. Lakini jeshi la zimamoto na uokoaji ni watumishi wenu, ni wafanyakazi wenu, tunatakiwa tuwatumikie kama inavyotakiwa. Kwa hiyo niwapongeze na niwashukuru sana, na tuendelee kuwa watulivu, tusubiri uongozi unapoendelea kuja. Sawa eh? Sasa hivi naomba mturuhusu mkae kidogo mbalimbali ili kuepusha hizo kuta zisije zikawaangukia, lakini na sisi wenyewe tuendelee kubaini hicho chanzo cha moto. Mpaka sasa hivi tuna asilimia fulani tumeanza kujua chanzo cha moto ni nini, lakini acha tumalizie ili tuweze kujua, tutawatangazia muda sio mrefu. Nashukuru sana.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani.
Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.